Witness Choir kutoka.
Unaweza ukajisahau ukafikiri kwamba hapa duniani tutaishi siku zote. Na mtu anayekwenda shule, juzi nikamsikia mtu mmoja, pengine na wewe unaweza kuwa umemsikia, maana alizungumza kwenye mitandao, akasema mimi hapa nina digrii 4, mtu aliyefika darasa la 7 hana neno la kunisaidia. Nikasema ndio, hana neno la kukusaidia la kisomi. Hivi kweli hawezi kuwasaidia kama hujafunga zipu vizuri? Akakwambia baba, hebu funga zipu yako. Lakini akasema hana neno. Ndio maana nasema wakati mwingine ukiwa kwenye hali fulani unaweza ukajisahau. Tunao wakina dada wengine wameumbwa ni warembo. Ni warembo, wako warembo, Miss Kiluvya. Ukiweka lipstiki nakubali, viatu vyote vya mchuchumio vinakubali, vya flati vinakubali, ukitembea unadeka namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafika mahali ukajisahau. Nilimpenda kondakta mmoja, ushuhuda na usema mara nyingi. Tulikuwa tumepanda kwenye haisi. Sasa ile haisi unajua kwamba kuna kiti pale baada ya viti vile vya kukaa, lakini kuna kiti pale ambacho ukikaa kile unatazama nyuma, si ndio? Cha wanafunzi, wanakiita cha wanafunzi. Sasa kile kiti kilikuwa hakijawekwa chochote. Sasa yule kondakta akamwambia yule mama, mama naomba ukae hapa. Yule mama akakaa, lakini baadaye akasimama akamwambia, mama, nilikwambia ukae hapa, mbona umenyanyuka? Akasema hapa mahali pana moto. Akamwambia, mama, kumbe unaogopa moto, mbona huokoki? Nilimpenda sana yule konda. Namkumbuka dada mmoja, hebu sema dada mmoja. Yule dada alikuwa ni mrembo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yule dada alikuwa ni mrembo. Siku nyingine tukampelekea neno la Mungu, tukamwambia dada, Yesu anaokoa. Na Yesu anaokoa, wa kwanza aliyemwokoa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine unafikiri kwamba sisi tunatokea tu. Hatutokei tu hivi. Sisi tulikuwa tunakunywa mpaka wanatufukuza kwenye mapipa, wanasema muda umekwisha. Tena wakati ule, alafu wanaweka taarifa ya habari eti imefika saa 6 usiku, alafu yule mwenye baa anaweka eti anasema saa 3 ili kwamba bado tuendelee kuwepo. Muda bado. Nimekaa kule Kurasini kule. Sasa kule Kurasini kulikuwa na akina mama pale. Nawaambia wale wenzangu wanao wahiwahi ile ya mapema. Kule Kurasini wakati kuna yale ambayo yanayokorogwa yale ya moto moto. Mtu mwingine akasema ngoja nataka kuwahi wa moto. Siku nyingine akawa amepika pita paka kwenye yale batibati lile bovu bovu lile. Halafu akaanguka, akaangukia kwenye lile pipa. Sasa yule mtu amegharimia. Sasa atafanyaje? Akamtoa yule paka, akatoa toa yale manyoya nyoya yale aliyobaki, akasema hayaiti, akavuruga namna hii. Alafu yule baba nani anawahi pale apate ile ya moto moto. Na mimi pia nimepita kwenye maisha hayo. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka niseme unaweza ukawa na maisha. Dada wewe ni mrembo. Yule dada tukamwambia Yesu anaokoa. Alivyojiangalia akasema wewe hivi ni shepu kweli ya kuweza kusikiliza neno la Mungu? Tukamwambia basi tunaomba utusamehe. Tumeleta neno la Bwana kama Bwana alivyotuagiza. Na sisi tumelileta neno la Bwana. Lakini alivyokataa. Siku nyingine tukaambia jamani twendeni, kuna mgonjwa anatakiwa kuombewa. Yaani nikamkuta yule dada kwenye kitanda, mpaka uambie kwamba kuna mtu amelala pale. Hayuko freti kabisa. Lile gonjwa lile fulani lile lisilo na jina zuri limemmaliza kwa sababu amemkataa Bwana Yesu. Siku ile nikamwambia uko tayari? Uko tayari kumpokea Bwana Yesu? Anaitika niko tayari. Niko tayari. Iko scenario ambayo ni mbaya. Sisi wachungaji tunawatia moyo kwamba wakati mwingine ukifa tutakuombea. Kuna maombi ambayo yatakuhamisha mahali fulani. Nataka nikwambie huo ni uongo mweupe. Kama mtumishi wa Bwana ni uongo mweupe. Lakini nataka nikwambie dini ndio itakayosababisha Watu wengi waende jehanamu kwa sababu Mungu haangalii dini. Na dini yako wewe unayo, jiangalie kwamba maisha yako yakoje. Maisha yako yakoje? Mwenendo wako ukoje? Maana Mungu anachukia dhambi, haangalii dini. Hata ukiwa na dini gani, hata usipokuwa na dini, Mungu anaangalia maisha yako. Sasa shahidi mkubwa ni wewe. Wewe una dini, ni mlevi, unakwenda kulala kama nilivyolala kwenye mapipa. Wewe una dini lakini una nyumba ndogo. Mbona hamsemi amina? Kwani unafikiri hamna? Si mnazo? Mnazo. Mnazi mmoja tulikuwa kwenye duka fulani la vitambaa. Amina, angalia vitambaa. Kuna mama mmoja nimekaa naye hivi. Kushtuka ni la muhindi ile duka. Nikakuta ametupiwa jola chwap, ameliingiza. Yani mimi niliumia kweli kweli. Hebu simama mahali ulipo. Nataka niseme na moyo wako mchana wa leo. Kwa namna ipi? Kwa staili ipi? Tajiri yule alimaliza vibaya. Hajaenda jehanamu. Hajaenda mahali pabaya kwa ajili ya utajiri wake. Utajiri ndio ulimfanya ajisahau. Uzuri unaweza ukakufanya ujisahau. Na leo hii Bwana kuishia wewe. Kama mama huyu, uamuzi uliochagua, Bwana Mtakatifu akakuishia. Naomba huyu aliyeamua kutoka ndani, Bwana Mtakatifu tembea pamoja naye, mtetee na kumtia nguvu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.